Kweli kaka atapona huyu mganga? Maana akifa na sisi tunakufa. Huyu Peje hata tusamee hata siku moja. Unavyomuona tu hata ile sura yake, yaani sidhani kama tutapona kaka. Kosa tulilolifanya tutajutia katika maisha yetu.
Kweli, maana huyo mganga akifa na sisi tumekwisha kabisa. Tumuombee heri tu mganga wetu apone. Tutawashukuru sana hao wachawi. Unaona?
Lakini mimi hawa wachawi siwaamini katika imani yangu kabisa. Labda tu, labda.
Maana mganga huyo asipopona yule Peje atatumaliza kabisa.
Tena hana msamaha na sisi huyo. Ninavyomuona hiyo sura yake hiyo.
Ila ana sura mbaya huyo jamaa.
Kweli kabisa ana sura mbaya.
Yaani mimi nikimwona unaanza kupiga mapigo ya chapu chapu kabisa. Na ukizingatia siku ile tulipomuua, inaumiza kaka. Naogopa sana.
Lazima tuwe na imani, imani iwepo. Yaani Mungu tumtangulize katika hili jambo. Hili jambo ni zito. Tutaenda kujibu huko huko mbinguni tunapoenda. Haya makosa tunayofanya tutaenda kuadhibiwa huko huko.
Na kuombea tu mganga wetu apone.
Aweze kutusaidia tuendelee na mambo yetu.
Ni vyema maana akipona na sisi tumepona.
Peje mzimu, oh mzimu, mzimu. Peje mzimu, mzimu, mzimu. Peje mzimu, oh mzimu.
Sasa hivi tuende tukamwangalie, maana wao wachawi nao siwaamini. Tukawaangalie, tutakuwa tumefanya jambo zuri sana.
Tunaweza kukaa hapa kumbe huko anamchezea.
Na sio kumchezea tu. Inawezekana ni yeye Peje anatuchezea mchezo. Ana mitego mingi huyo Peje. Hebu tuende.
Haya.
Funga funga tuondoke mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Wachawi, tumekuja kumuona mgonjwa wetu. Huyo mganga amefikia wapi? Atapona au atakufa?
Tuambieni wachawi kama atapona mganga wetu. Kama atapona mtuambie tuondoka hapa, tusiwe tunakaa hapa tunachelewesha muda, maana siku zinaenda mbele, matatizo yatazidi kutuandama.
Ni washenzi nini? Nani mchawi? Nani mchawi? Na nyinyi ni wachawi. Kama msingekuwa wachawi, msingefika hapa. Bana nyinyi ni wachawi.
Samahani, tumepitiwa, lakini atapona mtu wetu.
Kuna kitu hapa? Hakipo. Mnakijua hiko kitu?
Hapana mchawi.
Wewe. Ni kitu gani hicho?
Shingoni alikuwa hana kitu.
Ah, ni kweli. Alikuwa na mavitu vitu shingoni humu tulipoenda kwenye himaya yake.
Nimeshaelewa, nimeshaelewa.
Tunakijua. Wacha. Tunakijua.
Nendeni mkakilete haraka sana. Bado mpo tu. Potea. Natakiwa uzingatie tu kitu kimoja. Inabidi hapo mmoja wapo ajitoe.
Ni kweli.
Ajitoe kama sadaka.
Ni kweli. Kama watazingatia na mganga wao hatapona kabisa.
Na hilo ni lazima. Ni lazima tuwafanye hivyo ili kumwokoa mganga wao.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Na wasipofanya hivyo watampoteza mazima kabisa.
Hichi hapa tumekileta.
Biekani. Naona kama mna kiburi ati. Hamjui mimi ndo mkuu wenu. Mimi ndo mchawi Udumule. Hakuna mchawi mkubwa mwingine kwenye huu msitu. Niko peke yangu tu. Ukileta ng'aa nakupa ng'uu. Pumbavu. Nimeangalia katika darubini yangu, inaonekana kumponyesha mganga wenu kuna masharti kidogo hapa. Ni lazima mtoe sadaka.
Tupo tayari, tupo tayari mchawi. Tuambie sadaka gani tunatakiwa tutoe.
Pumbavu nyie. Kama mmeshindwa kutamka jina langu vizuri, ni bora mkakaa kimya, mkatuliza kabisa makopo yenu. Vichwa kama mandazi. Tulia hapo.
Tukuite nani sasa? Tumeteza samani.
Hamnijui jina?
Ndio, hatukujui.
Mimi naitwa Udumule, mkuu wa huu msitu.
Sawa mchawi Udumule, tumekuelewa.
Pumbavu. Natakiwa mmoja wenu hapo ajitoe sadaka.
Ah? Sadaka? Sadaka gani? Ya kanisani au ya nini?
Ah? Sadaka gani? Hapa duniani maana kuna sadaka nyingi. Tukuletee sadaka gani sasa? Mbona hapo tueleweshe hapo sasa, tuelewe sadaka gani tukakuletee? Maana hapo unatuacha njia panda. Unapotuambia sadaka, maana sadaka hapa duniani zipo nyingi.
Pumbavu! Nini msichokielewa hapo? Natakiwa mmoja wenu hapo afe.
Ah? Unasemaje wewe mchawi? Kwa hiyo sisi tufe eti? Haiwezekani hiyo. Haliwezekani hata siku moja. Halitawezekana.
Ah? Yaani sisi tufe kwa ajili ya mganga tu? Kwa kosa gani tulio?
Labda abadilishe sharti, sio sisi kufa. Labda abadilishe, sio sisi tufe kabisa. Haiwezekani hilo. Maana mi siwezi kufa kwa ajili ya mtu mmoja. Na siwezi kabisa.
Pumbavu nini? Kama hatakufa mmoja wenu hapo, basi atakufa mganga wenu. Na jini Peje ataua mmoja mmoja baada ya mwingine.
Na vitu vyako mganga hivi hapa tumevileta vitu vyake. We mchawi, tumekuletea na vitu vyake.
Wewe mchawi Budumule, si ubadilishe tu masharti. Ha?
Wewe tunakaa tunambembeleza wa nini? Hebu tuondoke.
Pana. Hawa watatusaidia, tukaenda nao vizuri watatusaidia.
Hawana dawa hawa.
Budumule, tubadilishie masharti.
Wewe hebu tuondoke, hawana dawa hawa. Tunaweza kukaa hapa tunachelewa, anaweza kutuua. Hebu tuondoke. Hebu tuondoke hapa. Hebu tuondoke. Hawana dawa hapa.
Budumule, tusaidie. Tuache msaada kabisa.
Tuondoke. Tutakuwa tunachelewesha tuna watu wengine. Hebu tuharakishe sasa.
Hawa wanachezea kifo. Natakiwa tufanye kitu nyuma ya matakwa yao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa mkuu.
Ana maana gani sasa? Hawana dawa hao. Toe sadaka ya mtu kabisa.
Wewe ukataa msaada kabisa.
Sio msaada huo. Tunatumbukiza kwenye shimo la moto ambalo hatuwezi kutoka. Yaani hiyo haiwezekani. Tuhangaike na jini, alafu tuje tuhangaike na mganga. Yaani hiyo haiwezekani.
Nini? Jicho. Twende.
Kichwa.
Pete mzimu, oh mzimu, mzimu. Pete mzimu, mzimu, mzimu. Pete mzimu, oh mzimu, oh. Nimeishi kama tatani, sina ujasiri tena wa kulikosi. Nitaishiaje mimi, sina hata amani kuliko wote. Huyu jini amenikimbiza kimbiza kuliko kote nimetembelea. Amenimalizia furaha kwa sababu kwa mambo yake ya kiroho. Kwa sababu ya ujinga nilofanya mimi siwezi kumtua. Nitaanzaje kumuomba msamaha kitu nilichokizika? Nabaki najilaumu na ujinga wangu wote nilioutenda. Huyu jini amenikomesha Pete mzimu.